Shaka na kuabudu Bwana. Wezi watupu wamesimama pale. Umeona? Wamejaa wezi, lakini ndo anamtukuza Mungu pale. Atashukaje? Anashukaje Mungu? Bwana asifiwe. Wambea, wambea, wambea. Tubadilishe jina sababu tuseme wambea tuonekana sisi hapa. Tuko Mbeya. Tubadilishe. Ni wale wanaosema umbea, sawa. Watu wanasema umbea, anatoka nyumba hii Jumatatu, Jumanne, alafu Jumatano jioni anatoka kusengenya anapitilizia kanisani. Yesu asifiwe. Tulizalipo na mmoja kule na mke wangu anawahi kabisa, anaenda kilabuni anakunywa pombe, anakunywa pombe, alafu anakuja anakaa kiti cha kwanza kanisani. Hapa hapa mbele hapa. Na akiingia kanisa lote linabadilika, yani kanisa lote linanuka pombe. Nikasema Mungu, huyu mtu vipi huyu? Nikamfuata nikamwambia, utaendelea kunywa pombe mpaka lini? Sasa hivi sinywi tena mchungaji. Sasa hivi sinywi tena. Tunakutana siku nyingine. Anapepesuka njiani. Vipi? Leo nimekunywa tena mchungaji. Leo nimekunywa tena. Nikasema ni tatizo huyu. Yesu asifiwe. Siku moja nikaomba vibaya, yaani siku moja niliomba vibaya. Nikasema wafe. Serious. Yaani kuna siku moja Mungu alikuwa anakushukia unaua wengine. Siku nyingine unaombea wengine wanapona, siku nyingine unaua wengine. Si ndio uamsho? Uamsho si unaona hapa hapa kuna wengine walikufa. Yaani kuna wengine walikuwa wanakufa, Petro anawafufua. Kuna wengine alikuwa anasema wewe umesema uongo wewe. Haufiki kesho. Kweli hafiki. Si ndio uamsho wewe? Sasa uamsho ukija, nimekwambia watu wanaomba wajui. Ukija uamsho, akifa Anania, watu wanasema ndo Mungu gani huyu? Tunauliza ndo Mungu gani? Si Anania amekufa? Eti Mungu kaua Anania, kaua na Safira. Ndo Mungu gani? Ndo uamsho tulikuwa tunatafuta huo. Wangekuwa waujui, wangemkana hadi Petro. Lakini walikuwa lile kanisa la kwanza lilikuwa linajua katikati ya uamsho hakuna uongo. Sawa? Hakuna uongo kwenye uamsho. Hakuna usengenyaji kwenye uamsho. Hakuna uzinzi kwenye uamsho. Hakuna mtu anapata mimba eti tunamtenga anakaa kiti cha kule nyuma, baada ya miezi 6 tunasema sasa umeonekana unaendelea vizuri, njoo. Sawa? Yesu asifiwe. Kwenye uamsho mtu anaenda kuzini huko anapata na virusi vya ukimwi anafia huko huko. Alafu mchungaji anazika. Ni kweli? Uamsho ni mzuri, nyinyi hamjauelewa tu. Sawa? Nyinyi uamsho hamjauelewa. Yaani katikati ya uamsho watenda dhambi wanatubu au wanakufa. Umeona? Lakini uamsho usipokuwepo watenda dhambi wanazidi kustawi, wanazidi kustawi. Mara tunajichanganya tena kwa sababu sisi ni mapretender watu kanisani. Asha pretend kesho tunampa kanisa la kuchunga huko Morogoro. Samahani, unaenda kuchunga Morogoro. Tunampa kanisa la kuchunga huko vichakani, hakuna sehemu anaitwa vichakani. Sawa? Anaenda kuchunga huko kesho. Anasema na washirika bwana. Tunasema roho tu pepo zimempitia. Kumbe alikuwa mzinzi toka huko, hatukumjua tu toka zamani. Yesu asifiwe. Uamsho, tunajifunza uamsho. Kanisa la kwanza Biblia inasema hivi, hofu ikajaa kanisani. Mahali ambapo pana uamsho pana hofu. Mtu akitenda dhambi anaogopa kwenda kanisani kusali. Inabidi watu wamfuate wakamtie moyo. Njoo tu, Yesu ni mwingi wa huruma, anakuja. Lakini mahali pasipo na uamsho, watu wanatenda dhambi na anatoka huko straight madhabahuni, anaenda kuhubiri Injili. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hali ya kwanza ilikuwaje? Ndicho nachofundisha hapa. Ili ujue kanisa la mwanzo lilikuwaje. Kanisa la kwanza lilikuwa limebeba majibu. Kanisa la kwanza ukienda mgonjwa kanisani unarudi mzima. Soma Matendo sura ya 3. Matendo 3.
Tasoma.
Hali ya kwanza ilikuwa ndio.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9.
Ndio. Ndio.
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Ndio.
Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu.
Matendo ya Mitume 9:34. Matendo ya Mitume 9:34.
Nitasoma. Biblia inasema, Petro akamwambia Ainea, Yesu Kristo akuponye. Ondoka ujitandikie. Mara akaondoka.
Ngoja. Anza mstari wa 33, 32, 33, 34.
Hata Petro alipokuwa akizunguka zunguka pande zote, akateremkia na watakatifu waliokaa Lida. Akamwona mtu mmoja huko, jina lake Ainea. Mtu huyo amelala kitandani miaka 8, maana alikuwa amepooza. Petro akamwambia Ainea, Yesu Kristo akuponya, ondoka ujitandikie. Mara akaondoka. Na watu wote waliokaa Lida na Sharoni wakamwona, wakamgeukia Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Basi Petro na Yohana walikuwa wanaenda kanisani kusali saa 9. Biblia inasema pale kanisani, Matendo 3, pale kanisani palikuwa na mtu mmoja kiwete toka kuzaliwa. Amezaliwa akiwa kiwete, sio kama alipata ajali. Alizaliwa akiwa kiwete zaidi ya miaka 40. Sawa? Anabebwa, analetwa mpaka kwenye mlango wa hekalu kanisani ili afanye kitu gani? Aombe sadaka. Ndio alikuwa maisha yake siku zote. Biblia inasema Petro na Yohana walipofika pale, yule mtu akatarajia kupata kitu kwao. Petro anasema sisi hatuna fedha wala dhahabu, ila tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu simama uende. Wakamshika mikono akamwinua, vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu, akaenda akirukaruka akaingia kanisani. Bwana asifiwe. Zaidi ya miaka 40 mtu amepooza. Kanisa la kwanza lilikuwa ni kanisa ambalo limebeba majibu ya watu. Sio kanisa tu kusema this is Pentecost what? This is Holiness and Holy Spirit Church. No, haikuwa hivyo. Walikuwa wakijenga mabanda kama haya mahali, maana yake wamefikisha majibu ya maswali ya watu pale. Bwana asifiwe. Yaani ukija ukaweka liema kama hili, lidude kama hili, hapa ni mahali ambapo mtu akiparamiwa na pepo, watu wanasema pelekeni kwenye mbao pale. Sawa? Nendeni kule kuna majibu ya maombi. Nendeni kule kuna maswali yote yaliyoulizwa, wale watu wana majibu ya maswali haya. Kukutana na watu waliosali kanisa la kwanza ilikuwa ni kukutana na haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kukutana na Petro ilikuwa ni kukutana na majibu ya maombi yote ambayo umekuwa ukiyafunga na kuomba miaka yote iliyotangulia. Kwa hiyo shauku ilikuwa ni nini? Kukutana na Petro tu basi. Sawa? Hatuna fedha, hatuna dhahabu. Yaani kuna wakati mimi sina hela na yule mchungaji hajaokoka pia hana hela. Kuna wakati hauna ada na yule mwingine hana ada, lakini lazima tuwe na kitu cha ziada zaidi ya ada. Sawa? Wote tunaahirisha chuo, wote tunaahirisha masomo, hatuna hela, lakini kuna mahali tunafika tunasema kwa kile tulicho nacho tunakupa. Kwa jina la Yesu simama uende. Kwa jina la Yesu, Yesu akupe ada. Yesu asifiwe. Tofauti yetu sisi na wao ni kitu gani? Yaani lazima tufike sehemu tupate jibu la hili swali. Yaani mimi hapa nimezaliwa mara fulani, nimelelewa mara fulani, nilikuwa nasali mara fulani. Tofauti ya mimi kuhama kule nikahamia huku, tofauti yake ni nini? Kubadilisha jina la kanisa nililokuwa nasali? Ndio ilikuwa ndio tofauti yake. Tuishie hapa kwamba zamani nilikuwa Mroma, sasa hivi mimi ni MHHS? Never. Never. Sawa? Haipaswi kuwa hivyo. Lazima niseme zamani nilikuwa mpagani, sasa nimeokoka. Toka niokoke nimetoa majibu ya maswali ya watu. Nimekutana na watu waliofungwa nimewafungua. Nimekutana na watu waliosetwa nimewaacha huru. Hebu nisome hapo Luka. Luka 4. Luka 4. Nitarudi kule kwa Ainea na kwa Petro. Luka mtakatifu sura 4. Luka mtakatifu sura ya 4.
Luka sura ya 4 mstari
Soma mstari wa anza mstari wa 16.
Mstari wa 16 Biblia inasema, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Ndio. Ndio.
Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa na waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Ndio. Ndio. Waliosetwa. Mstari wa 20 na mwisho.
Akakifungua chuo, akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi na watu wote waliokuwamo katika sinagogi, akamkazia macho.
Akakifunga. Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wote waliokuwa katika sinagogi wakamkazia macho. Bwana asifiwe. Yesu Kristo, nasema kanisa la kwanza lilikuwaje? Nimetoka Hagai, sawa sawa. Hagai, nikasema hivi, nani alikuwepo aliyeiona hii nyumba katika utukufu wake wa kwanza? Ndipo hapa ninapofundisha sasa hivi. Kanisa la kwanza lilikuwaje? Sawa? Ili asije siku moja mtu akanifanya nitosheke. Sawa? Ili siku moja usije ukanitia moyo nikatiwa moyo. Ninachokifundisha kiko kwenye neno la Mungu hapa, eh? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo amezaliwa Nazareti. Amelelewa Nazareti. Ulipofika umri wa huduma, Yesu akahama Nazareti. Nimekufundisha mara nyingi mazingira yanayo nafasi katika transformation ya mtu. Sawa? Unaposali, ulipolelewa, ulipokulia, yale mazingira yana nafasi kubwa sana kwenye transformation ya maisha yako. Utadumaa au hautadumaa. Kuna mahali fulani utasali unahisi ndio urokole huko hivi. Kuna sehemu nyingine ukienda unashtuka, yani utadhani wamekushika shati wanakutikisa, wanakuambia this is not it, na ukitoka pale unaenda kubadilika. Sawa sawa. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu Kristo akatoka Nazareti akaenda Galilaya. Siku moja ametoka kwenye maombi, anarudi tena nyumbani kwao, akaenda mahali alipolelewa. Alipofika pale akaenda kwenye sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Unajua wale jamaa walikuwa wanamjua Yesu. Sawa? Walimjuaje? Yesu siku moja alifanyaga surprise kule kwenye harusi ya Kana. Sawa? Kwa sababu hapa usipokuwa smart utasema walimjua juaje? Mbona alipofika? Labda kwa sababu alizaliwa pale. Hawakumkaribisha kwa sababu amezaliwa Nazareti. Walimkaribisha kwa sababu kwenye harusi ya Kana ya Galilaya kule, walipoenda kwenye harusi wakakuta divai imeisha. Mariamu akawaambia watu, akamwambia Yesu, hawa watu wameishiwa na divai. Unaona kuwa na mtoto wa uamsho, eh? Unaelewa? Unaona raha ya mtoto wa uamsho, eh? Yaani matatizo yanatokea, wewe ni kusema tu hapa divai imekwisha. Yesu ana hela za kuwalisha wale watu wote, harusi nzima, atoe hela za kununua divai. Alafu alipomaliza anaenda kwa watu anawaambia chochote atakachowaambia fanyeni. Yaani anaongea na mwanae huku, anarudi kwa wafanyakazi, akisema lolote nyewe fanyeni, msije mkadoubt. Anamjua mtoto wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ni accent ambayo ninakuwa na washirika kanisani na wajua, nasema hivi kuna mtu huko anazimia anataka kufa, tuma fulani. Sawa? Nenda kule nasikia kuna mgonjwa. Simple like that. Yesu asifiwe. Akamwambia hivi, akamwambia fanyeni, akamwambia chukueni hayo manini, jazeni maji kwenye mabirika. Walishaambiwa chochote atakachoambia fanyeni, na wakachukua maji wakajaza. Ehe, kinafuata kawagawieni watu. Sisi tunaenda kugawa maji. Hawakuuliza, waliambia chochote atakachoambia fanyeni, wakagawa. Ikawa divai. Biblia inasema habari zikasambaa. Kwa Yesu anaporudi awamu hii, anakuja anaenda kusali, hakuenda kuhudumu, alienda kusali, akafika tu akakaa. Bwana mdogo ndo aligeuzaga maji yakawa divai kwenye harusi ya Kana. Hebu atupe neno. Yesu asifiwe. Unadhani watu watakusimamisha? Unadhani watu watakupa nafasi kwa sababu umemaliza chuo kikuu? No.
Unadhani watu watakupa nafasi kwa sababu umefika pale unasema namshukuru Mungu nilipokwenda Mbeya nimesoma Biblia yote nimemaliza. No. Sawa? Nenda kauinue kiwete ambaye atembeaji, mtaa mzima utajua. Asifiwe. Nenda kafanye jambo ambalo lilishindikana, watu wote watasema huyu ndo atoe neno. Yesu asifiwe watu wa Mungu.
Amen.
Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, alipofika pale wakamwambia karibu tupe neno. Nimewafundisha watu wa Mungu nikamwambia hivi, nini kinakusimamisha leo? Testimony, ushuhuda. Tengeneza ushuhuda. Yesu asifiwe. Tengeneza ushuhuda. Kilichomsimamisha Daudi mbele ya Goliati sio Daudi, ni jina. Alisema niliua simba nikaua dubu. Alikuwa na ushuhuda. Asifiwe. Yesu asifiwe. Sisi wengi hapa tunaogopa kufa. Siku moja hata uwe unafurahi, siku ukifa Yesu akikufufua, huo ushuhuda unatosha kukusimamisha. Umeelewa? Unaogopa kulala na njaa? Sawa. Raha siku zote paka ufe. Siku Yesu akikufufua ndio ukisimama unasema mnaniona nilikufaga Yesu akanifufua, watu wanakuangalia vizuri. Huyu alikufaga akakufufuka, jamaa atakuwa muongo, mbona hata hana kovu lolote. Njoni niwashuhudie. Sio? Sio unasema nilikufaga leo, nilikufa, afu baadaye ndio unakuja kuhitimisha. Namaanisha kiroho watu wa Mungu, namaanisha kiroho. Ha? Sasa kuwalijua umekufa kimwili hapo unawapindua. Unasema unamaanisha kufa kiroho. Sio? Yesu asifiwe. Karibu tupe neno. Akasimama. Biblia inasema wale watu walikuwa na maeneo ya kusoma. Msimu ule walikuwa wanasoma kitabu cha Isaya. Biblia haikuwa kama hivi. Si viko humu 66 leo? Ilikuwa ni Isaya, ni kitabu kubwa wanalificha hapa. Kwa hiyo ni msimu wa kusoma kitabu la Isaya, wanalichukua refu, wanaweka, akafunua. Halikuwa na sura, alikuwa na mistari. Asifiwe. Akatafuta, auoni Biblia inasema hivi, wakaleta kitabu, akafungua Isaya sura ya ngapi? Kwenye Biblia yako inasomeka ngapi wala alisoma? Si ni Isaya sura ya 60? Ni 60 61. Roho wa Bwana yu juu yangu. Ni Isaya 60 61. Soma pale Isaya. Uone Yesu aliposoma.
61.
Isaya 61. Kwa hiyo Yesu Kristo tunasema kile Isaya haikuwa na sura, haikuwa na mistari. Biblia ndio maana inasema hivi, akatafuta mahali palipoandikwa. Haisemi akafungua Isaya sura ya 61. Haikuwepo hiyo sura. Bwana asifiwe. Akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta niwahubiri maskini habari njema, fungwa kufunguliwa kwao, kuacha huru waliosetwa, vipofu wapate kuona tena, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Alipomaliza akafunika kitabu. Watu wote wakamkazia macho. Hapa anatakiwa asome Masihi. Sasa huyu dogo sasa amefanya nini tena? Umeona sasa kuwaleta watu ambao hawajasoma Torati, umeona? Kuwaleta watu ambao hawajasomea sheria, umeona? Watu wananong'onezana pale chini. Yesu alipoona wananong'onezana, ukiendelea kusoma pale anasema Yesu akasema, maneno haya yametimia leo masikioni mwenu. Yametimia. Umekosea. Hapa alitakiwa asome Masihi. Mimi ndo Masihi mwenyewe. Hawakujua. Yesu asifiwe. Lakini angalia utambulisho wa Yesu. Hatambulishi kusema hivi, mimi ni yule mtu ambaye nimezaliwa kimuujiza. Jamani watu wa Mungu, mnaelewa ninachofundisha?
Amen.
Yesu mnajua alizaliwa kwa surprise. Alikuwa kwa mara ya kwanza alikuwa kusema hivi. Haleluya watu wa Mungu. Mimi hapa ni yule ambaye nilizaliwa bila baba. Sawa? Mariamu na baba yangu yule Yusufu wala hawakukutana. Mimi nimetoka mbinguni mimi. Sawa? Mimi nimetoka mbinguni. Yaani ninyi tu siku sio nyingi mtajua. Mimi na baba, yani baba akitoka anafuata mimi hapa. Mimi ndo mwana neno. Sawa? Mimi ndio neno. Anajieleza pale. Umeona siku hizi watumishi tulivyo na nguvu nyingi kujitambulisha. Haleluya watu wa Mungu. Naitwa Makunja Obeidi Bwire. Nimeokoka mwaka 2020, nikajazwa Roho Mtakatifu. Siku ile nilijazwa Roho Mtakatifu, nilipotea kwa muda wa siku 7. Nilikuwa kwenye kiti cha enzi, tuko na Yesu tunaongea uso kwa uso pale. Nilipotoka pale Yesu akanigeuza.
Yaani siku ile Yesu alichukua binadamu wangu wote. Siku ya tatu Yesu alikuwa anachukua nafsi. Siku ya tano akawa anachukua mwili. Kwa hiyo hapa unavyoniona sio mimi tena. Ni Yesu. Yaani mimi ni Yesu. Sawa? Lakini sasa ili nisiwachanganye watu, nimeona niwe naendelea tu kutumia jina la Makunja. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo niko juu sana. Nimebahatika kusoma Uingereza, nimesoma na Denmark, nimesoma na Musti, nimesoma na wapi. Kwa hiyo hata kusoma pia nimesoma. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Leo vitu vitatokea hapa, sema vitatokea.
Vitatokea.
Haleluya, haleluya. Anaruka ruka, hamna hata chembe chembe inachotokea bali. Ni vurugu tu kututishia tu wenzake bali. Tunatarajia, tunajiweka tayari, amekaa na Yesu siku 7, amebadilishwa, sio mtu tena. Alafu hamna lolote linalotokea. Sio? Yesu hakufanya hivyo, anasema tu Roho wa Bwana yuko juu yangu. Ili iweje? Amenitia mafuta ni wahubiri maskini habari njema. Amenituma niwatangazie wafungwa kufunguliwa kwao. Angalia maana ya kanisa, kazi ya kanisa ni kuhubiri habari njema. Hiyo ndio kazi yetu. Na nimewafundisha habari njema sio kama Yesu anarudi. No, hiyo sio habari njema. Habari njema kwa mgonjwa ni kwamba Yesu Kristo akuponya ugonjwa wako. Bwana asifiwe. Unaenda mtu yuko ICU kule, unaenda kumwambia nimekwambia Yesu anarudi kufumba na kufumbua. Sawa? Hata ukifa hapa Yesu anakutoa. Hiyo ni habari njema. Mkiri tu Yesu, kiri tu Yesu. Umeona warokole tulivyo na roho mbaya sasa hivi. Tukiona mtu anaumwa, tunamwombea sala ya toba haraka haraka. Unajua tuna hofu nini? Asije akafa katika dhambi. Si ndio hivyo tunafanyaga? Mmoja mke wake anaumwa, mara anashangaa ananipigia simu. Tunasali wote tumeokoka. Ananipigia simu, njoo muombe mke wangu sala ya toba. Nikamwambia baba, nimwombee mke wako sala ya toba. Yule ameokoka. Angalau akifa afe vizuri. Ndio lengo lake yule baba. Yaani yeye mke wake amezidiwa, anahisi mke wake anakufa. Nikafika pale nikasema huyu ameokoka. Nikamwombea. Akufa, akapona. Sio? Bwana asifiwe. Leo tu akija mgonjwa leo, kazi yetu ni nini? Hatumponyi ugonjwa wake, tunaanza hadi kumtishia. Hapa kwa ugonjwa huu lazima umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha. Watu wengi leo hawaokoki. Kwa sababu wanaenda kuombewa huko, wanalazimishwa waokoke kwanza ndo waombewe. Sawa? Alikuja mmoja anatembea hivi. Yule unamkumbuka yule rafiki yangu, nimepishana naye kwenye ngazi. Yaani anashindwa hata kuinuka kwenye ngazi wewe vipi? Sawa? Umeokoka. Aliendaga kuombewa sehemu kwa akamwambia lazima uokoke kwanza ndo tukuombee. Amekuja hapa tumemwombea amepona. Kwani amekuja hapo tena kanisani? Yesu asifiwe. Nakutana naye tu anasema mchungaji, umepotea mchungaji. Nikamwambia sasa mimi na wewe tunakutana wapi? Kuna mahali petu pa kukutania. Kwa nini nisipotee? Mchungaji mshika kanisani. Mimi kwa nini nisipotee kanisani huji? Sawa? Kwa nini nisipotee sasa? Lazima nipotee. Wewe kuna mahali unaenda na mimi kuna sehemu naenda. Jina la Bwana libarikiwe. Vile ambavyo Yesu Kristo anasimama anasema kuhubiri maskini habari njema, habari njema kwa asiye na chakula apate chakula, habari njema kwa mwanafunzi afaulu mitihani, habari njema kwa asiye na kazi apate kazi, habari njema kwa asiye na mume apate mume, habari njema kwa asiye na kazi apate kazi. Hiyo ndio habari njema. Sio umekazana kufumba na kufumbua, Yesu anarudi, watu wanakushangaa. Wamekuja hapa viwete hawatembei. Habari njema kwa viwete sio Yesu anarudi. Habari njema kwa viwete, Yesu akufanya uwe nani? Mzima. Hiyo ndo habari njema. Wewe unaelewa habari njema ni kitu gani? Yesu asifiwe. Parapanda itapigwa. Hiyo ni habari njema kwa mtakatifu. Umeelewa? Mtakatifu akikaa kanisani tukaanza kumfundisha parapanda itapigwa, alafu sisi waliokufa watafufuliwa, kisha tulio hai tutaungana nao. Hiyo ni habari njema kwetu sisi. Tulishaokoka, tumeponywa magonjwa yetu, tuna kazi zetu, tuna vigari vyetu tunaendesha. Hiyo ni habari njema, tuko tunamsubiri Yesu. Sio sawa? Mtu ajue anakula nini jioni, wewe unamwambia parapanda itapigwa. Bwana asifiwe. Hana anajaribu kuimagine sijui itakuwa na sauti kubwa kiasi gani. Yesu asifiwe. Mmoja ameenda, ngoja hivi ninavyosema kuhubiri maskini habari njema. Wangapi wanamfahamu Yonggi Cho? Yonggi Cho yule baba ni Yonggi Cho. Sawa, wewe ambaye umfahamu kaenda YouTube kaangalia. Nadhani ashamfahamu yule baba. Sawa. Yule baba ameenda kumhubiri mama mmoja habari za Yesu. Yule mama anaishi maisha magumu. Alipofika pale anasema hivi, nikamwambia Yesu anakupenda, anataka uokoke.
Mama mume wake ni mlevi, anaenda anakunywa pombe anapitilizia huko huko. Wanaishi kwenye kachumba hivi kamoja, baba mama na watoto wake wote. Sawa. Baba akienda kunywa pombe anaweza kurudi baada ya siku 3. Sawa. Mama haelewi chochote, anaishi maisha magumu. Yule huyu anamwambia hivi, hasara za kuto kumjua Yesu, siku ukifa unaenda jehanamu ya moto. Yule mama anamjibu, kuna jehanamu ya moto nyingine zaidi ya hii ninayoishi hapa nyumbani? Yaani maisha yangu unayoyaona haya ni jehanamu ya moto hapa. Mume wangu akiondoka anarudi baada ya siku 3, siku 4. Hapa chakula hamna. Tunavolala na wanangu ndio hivi. Kuna zaidi ya hapa mateso, kuna maisha magumu zaidi ya haya ninayoishi hapa. Yule baba hana neno. Ambia ukimwamini Yesu tunaenda kurithi uzima wa milele, tunaenda kwa mbinguni. Yule mama akamuuliza swali, akamwambia hivi, hivi hiyo mbingu huko ambako tunaenda kuishi, hivi haiwezi kuja hapa kwanza? Yaani hayo maisha unasema maisha ya amani, maisha ya raha, hivi hayawezi kuanzia hapa duniani kwanza hapa? Yongcho akaondoka. Akasema mama, siwezi kumhubiri. Nikimhubiri jehanamu ya moto ananiambia haina shida. Hapa nilipo kwenyewe ni jehanamu ya moto. Sawa? Mbinguni anasema ili nimwamini Mungu, hiyo mbingu ije kwanza hapa niione. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Anasema nikaenda kujifunza upya, nikamrudia yule mama. Nilipomrudia yule mama awamu ya pili, anasema nilishajifunza sasa, lazima nipeleke majibu ya yule mama. Nikafika pale, nikamwombea yule mama, nikamwombea, nikamwombea, nikamshawishi, akaja kwa nikamwambia sasa, kabla hajaja kanisani ilibidi yani, kabla ya kumleta kanisani ilibidi aanze kuhakikisha yule mume wake anaacha kunywa pombe. Sawa? Akafika pale akamwambia, ukiamini sasa, leo nimekuja tena. Umekuja kufuata nini tena? Anamkumbuka. Leo nimekuletea Yesu. Sawa? Ulisema unataka mbingu hapa hapa, leo nimekuletea mbingu hapa hapa. Haya, njoo tumwombee mume wako. Wakaomba. Haji kanisani yule mama. Omba, omba, omba. Baada ya wiki moja yule baba akaacha pombe. Yule mama akasema, kumbe wewe naona kweli uko vizuri wewe. Nakuja kanisani. Akaja. Alipofika kanisani akakuta yule mcho amepiga. Haya mabanzi ni mazuri. Kanisa ni baya. Yaani si madudu gani sio amepigilia pigilia ni baya. Yule mama Yongcho alipofika yule mama alicheka akajishika kiuno akakaa hadi chini. Anasema kumbe wewe ndio una maisha magumu hata kunizidi mimi. Ndio unasalia hapa. Hey, pole. Kumbe basi mimi kule nina kumbe na wewe una shida namna hii. Sawa? Sasa kinachokufanya unazunguka zunguka kunatafuta watu nini? Alimhurumia. Sawa? Yaani alikuwa anahisi huyu ana maisha bora, anasalia pazuri. Yongcho anasema nilibaki tu namwangalia. Yaani yule mama anacheka, anakaa chini, anagaragara, anamhurumia mchungaji. Sawa? Kumbe pole pole. Sasa huyo Yesu unayemhubiri, kwa nini asikusaidie? Sawa? Nasema habari njema. Ilikuwa ni somo kutoka pale mcho akasema Yesu inabidi unibariki. Sawa? Sasa watu wanakuwa wanakuja wanaona nasalia hapa kwenye mabanzi hapa inakuwaje? Lazima utende muujiza, nijenge kanisa kubwa. Lazima nipate vyombo, lazima niwe na maisha bora. Yaani kinacho reflect injili ya Yesu sio injili ya Yesu, kinacho reflect injili ya Yesu ni matokeo. Matokeo. Yaani ulikuwa huna akili, unapookoka unapata akili. Umeona sasa? Bwana Yesu asifiwe. Watu wote wanasema I say, huyu jamaa tunamjua kabla hajaokoka alikuwa mzito huyu. Siku hizi za zamani tulikuwa tunasema huyu jamaa ni mweupe, yani maana yake huyu chochote. Haelewi chochote. Huyu jamaa alikuwa mweupe lakini siku hizi amekuwa mweupe. Sasa atakuwa mweupe. Sasa amekuwa mweusi sasa hivi. Sio. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa sina, yaani inamaanisha hivi, nilikuwa